Kikao chetu kimeenda vizuri. Jambo ambalo kubwa nimesisitiza ni tubadilishe mfumo wa uendeshaji wa Nane Nane hii. Nane Nane miaka yote traditional imekuwa inategemea sana halmashauri. Kila halmashauri itoe fedha ichangie kuendesha Nane Nane. Sasa mimi naona huo ni mfumo mbovu kwa sababu Nane Nane hii pia ni eneo la biashara. Asilimia kubwa ya watu tunaowapata hapa wanaingia kwa ajili ya biashara. Sasa kwa nini hao wafanyabiashara wasishiriki katika kuchangia na kuiboresha Nane Nane? Ndio maana nikasema sasa tubadilishe, hata wanaoleta vinywaji vitakavyouzwa hapa kwa mfano viwe tayari kuna udhamini umetolewa wa kuingiza vinywaji. La sivyo, kama we ni wa Pepsi unamedhamini wa Coca-Cola asiingie. Kama ni wewe ni wa bia kampuni ya TBL wa Serengeti asiingie, unless hao wote watoe michango. Na benki tumesisitiza zote. Tunashukuru benki ya NBC imetoa mchango, NMB imetoa mchango ingawa hautoshi, tumeomba waongeze na wengine wote. Nia ni maonyesho haya yaendeshwe kibiashara zaidi kuliko yanavyoendeshwa saizi. Katika soka tuna amateur na professional. Sasa tumeondoka kwenye amateurism ya kuendesha maonyesho, tunaenda kwenye professionalism. Kwa hiyo nimeshawishi kwamba kuanzia sasa tuanze kufikiria hivyo, na pia tuombe makampuni ambayo pia yatatujengea majengo yatayamiliki yenyewe na yatakuwa ni majengo mazuri permanent. Hivi vibanda hasara vilivyopo hivi vingine havivutii, havina mvuto hata kumuingiza mgeni rasmi. Kwa hiyo nitaka niseme hivyo na nisisitize. Tunaanza tarehe 1. Mgeni rasmi ni waziri wa ardhi anakuja kufungua. Lakini kilele ni tarehe 8 ambapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa anakuja kuyafunga na kutoa zawadi kwa wale walioshinda. Kwa hiyo yote hayo kuanzia siku ya leo mpaka hivyo, wote tushirikiane kwa pamoja, asikosekane hata mtu mmoja, mkurugenzi, mkuu wa wilaya, wote tuwe katika maeneo ya Nane Nane katika kuboresha Nane Nane yetu. Nitaka kuweka hayo sawa. Kwanza niseme tumeboresha. Wenzetu wazee wetu wa TASO wale yalikuwa yanafifia mwaka hadi mwaka. Sasa hivi na matumizi tulikuwa hatuangalii wakati ule ya fedha. Yani unajua unaposimamia vizuri na unaweka matumizi bora ya fedha, kwa vyovyote vile mambo yataboreka. Na majumba yalikuwa yamechakaa mno. Lakini sasa hivi tume move in, serikali tumechukua. Lakini sitaki tuendelee serikali kugeuza kama hii ni shughuli yetu. Na ningekuwa kwenye chombo cha maamuzi ningewapa mwaka mmoja au wa pili, bado inatakiwa maonyesho haya yaendeshwe na institution. Kiundwe chombo, sio marasi tena. Hii tunapokuja kukutana sisi tunapoteza muda mwingi sana kutengeneza mikutano. Nimewapa mfano wa maonyesho ya biashara, Board of External Trade yale. Hakuna kikao cha wakuu wa wilaya wala wakuu wa mikoa wanayekutana pale. Lakini yanaboreka, yanakuwa mazuri kwa sababu yanaendeshwa na chombo. Sasa na sisi tuanze sasa tuunde chombo ambacho kitaendesha kibiashara. Yani hii itakuwa ni eneo la biashara, sisi tunakuwa ni washiriki. Hiyo ndio nataka tuwe na mwamko huo. Tuache mwamko wa serikali. Serikali kazi yake ni coordination. Kazi kubwa ya serikali ni kucoordinate, sio kuendesha kama biashara. Sasa hizi tunaanza kuombana, mara wewe hujatoa, mara umetoa. Sio kazi ya serikali, sio kazi ya mkuu wa wilaya kwanza kusema wewe DC nani dedi hujatoa, ni kushughulikia. Kwa hiyo mimi nataka tuondoke huko, yaendeshwe properly kibiashara, na ina mikoa 7, hatuwezi kukosa wadhamini. Kila mkuu wa mkoa akija na kampuni zake za biashara hapa zina uwezo wa kuifanya hii Nane Nane ikawa bora kuliko kawaida.
Ningependa kuambia wananchi kwamba maonesho ya Nane Nane 2020 katika uwanja wa John Mwakangale tumejiandaa vema. Kwanza ningependa kuwatoa wasiwasi, wasio na wasiwasi kuhusu corona, maji ya kunawa yako ya kutosha. Na mwaka huu tumeboresha maandalizi, kuna block tofauti tofauti. Kwa hiyo hata wale ambao wanapenda kujifunza, kelele tumezihamishia upande wake. Kwa hiyo anayetaka kujifunza atajifunza kwa ufasaha. Na kwa maandalizi pia tumeweka eneo maalum la kupaki magari ambako kutakuwa na ulinzi wa kutosha. Na barabara zote zimeimarishwa. Kwa hiyo vumbi kwa mwaka huu ni hadithi. Maji yatakuwa yanamwagiwa kutosha, na yale maeneo pia maonesho mengine tumeweka kifusi cheusi kile kuzuia vumbi. Kwa hiyo wananchi wasiwe na wasiwasi, waje wajifunze. Kwa kweli ukikosa mwaka huu 2020 kwenye maonesho utakuwa umekosa mambo mengi sana. Njooni wote mje mjifunze, biashara zipo na teknolojia zipo. Karibuni sana.